Ajali iliyotokea juzi ya shirika la ndege la Precision Air na kusababisha vifo vya watu 19 na majeruhi kadhaa. Kwanza tunatoa pole nyingi kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa kuwapoteza wapendwa wao. Lakini pili, tunaungana na Watanzania wote kuendelea kuwaombea wale majeruhi waweze kupona haraka na waweze kurejea kwenye shughuli za ujenzi wa taifa. Kwenye hili tutazungumza mambo kadhaa. Moja, nitaeleza kwa kifupi mambo ambayo tunategemea yanakwenda kufanyiwa kazi, kwa sababu ni utaratibu wa kawaida duniani kote. Inapotokea ajali ya ndege, lazima waliotengeneza ndege husika, tunafahamu ndege hii imetengenezwa Ufaransa, watatuma wataalamu kuja kuchunguza nini kilikuwa chanzo cha ajali na watatoa ripoti yao. Kwa hiyo huko hatutakwenda kwa siku ya leo. Na wanapokuja kuchunguza huwa wanaangalia mambo matano ambayo yako standard. Moja, wanaangalia kama ni makosa ya rubani, kwamba alikuwa na kosa lolote katika uendeshaji wa ndege hiyo siku hiyo, aliamka vibaya, alikuwa na stress, alibonyeza batani vibaya na kadhalika. Kwa sababu wanasema ajali za ndege 50% duniani husababishwa na makosa madogo ya rubani. Lakini pili, watachunguza matengenezo, maintenance ya hiyo ndege yalikuwa yanafanyika kwa wakati kama inavyotakiwa. Eneo la tatu watakalochunguza, je, kuna vifaa vilishindwa kufanya kazi kwenye hiyo ndege, mechanical failure. Eneo la nne ambalo linachangia 10% ya ajali za ndege duniani ni hali ya hewa. Je, hali ya hewa ilikuwa mbaya kiasi kwamba ikaathiri mwenendo wa ndege? Na eneo la mwisho wanalochunguza ni kuhusu hujuma, sabotage. Huwa kuna kwenye biashara ya ndege, hujuma ni jambo wanalofanyiana sana, hujuma za kibiashara, lakini kuna hujuma pia za kigaidi, sabotage. Kwa hiyo hayo maeneo matano ni maeneo ambayo tunategemea kwamba ripoti itakayokuja ni standard. Lakini sasa kwa assessment yetu tumeona kwamba kwa Tanzania haya maeneo matano hayatoshi. Tunapaswa na sisi tunaongeza, tunapendekeza wigo wa hadidu za rejea kwa mazingira yetu ya Kitanzania, wasiishie kwenye hayo maeneo matano ya standard, waongeze ubovu wa viwanja vya ndege, waongeze ukosefu wa watu weledi, skilled labor, kwenye kuongoza, kusimamia na kuendesha shughuli za aviation nchini. Tatu, waongeze ukosefu wa vifaa vya kuongoza ndege. Kwa mfano, uwanja wa ndege uliopata ajali kule Bukoba Runway hazina taa. Maana yake mvua ikinyesha kukiwa na ukungu, rubani hawezi kuona. Lakini kwenye runway kungekuwa na taa zinamuongoza rubani, anaona hata kama kuna ukungu, anajua kwamba ninatakiwa nitue katikati kwa sababu taa zinamuongoza. Lakini kwa upande wa uwanja wa Bukoba hauna taa kwenye runway, ile barabara ya ndege kutua. Sasa jambo kama hilo linaweza likasababisha ajali kwa sababu inamfanya rubani asione. Na mwisho, hadidu ya rejea nyingine tunayopendekeza iongezwe ni uzembe katika uokoaji. Kwanza kupokea taarifa, kuzichakata na mpaka kuokoa. Kwa hiyo sisi kwenye hadidu za rejea za timu itakayochunguza tumependekeza ziongezwe nyingine 4 kama nilivyosema, zisiishie zile 5 ambazo ni standard kulingana na mazingira yetu ya Kitanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, hali ya viwanja vya ndege Tanzania ikoje? Kwanza, kwa mfano, kiwanja cha ndege cha Bukoba, njia ya ndege runway ni fupi sana kiasi kwamba marubani wamelalamika mara kadhaa kwamba njia ile iongezwe kwa sababu inawawia vigumu sana wakati wa kutua. Na pia ule uwanja, kwa mtu ambaye ameshawahi kufika, una vilima kwenye visiwa mbele yake. Kwa hiyo rubani anakuwa haoni kaskazini na magharibi kuna vilima. Na pia hali ya hewa ya Kagera ni changamoto. Hali hiyo pia inahusu uwanja wa ndege wa Arusha. Umelalamikiwa kwamba una milima na haswa mlima Mount Meru, milima ya Monduli, na mtu anapokuwa anatokea Kilimanjaro au Dar es Salaam ukiwa unaelekea Arusha, utaona kuna milima mingi midogo midogo mingi ambayo inazuia rubani kuona. Na vile vile hali ya hewa mara nyingi Arusha ni ya ukungu, na mara nyingi ndege zimeshindwa kutua, zinalazimika kurudi kuja kutua Kia. Aidha, viwanja vyetu vingi tuna ukosefu wa vifaa vya uokoaji na vya zimamoto. Magari ya zimamoto mengine unayakuta yako pale kiwanjani. Tuendelee kuomba Mungu. Ile desturi mnayosikia huku Dar es Salaam kwamba gari za zimamoto zinafika eneo la tukio afu wanasema hawana maji, hali hiyo haijaishia tu Dar es Salaam. Magari ya kubeba wagonjwa, ambulance, ni changamoto kubwa sana kwenye viwanja vyetu vya ndege. Inapotokea ajali ya ndege, kuondoa wale manusura ili wapate huduma kwa haraka, kupata ambulance kwenye viwanja vingi vya ndege hapa nchini ni changamoto kubwa sana. Utayari wa watu wanaotoa huduma na mafunzo yao bado ni duni. Viwanja vya ndege ambavyo viko karibu na maji, bahari, kwenye maziwa, mathalan uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, uwanja wa ndege wa Mwanza, uwanja wa ndege wa Bukoba, uwanja wa ndege wa Musoma, viko vingi vilivyoko karibu na maziwa, Kigoma. Hatuna vitengo maalum maeneo ya karibu, wanaita police marine, Hawapo. Au hata basi jeshi, vikosi vya jeshi la wanamaji, wakati wanajua kabisa haya maeneo ni maeneo yenye maji. Ni muhimu sana hivi vikosi vikawepo, sio kwa ajili ya ndege tu, hata maafa yanayotokana na ajali za meli yanaweza kusaidiwa kupatiwa ufumbuzi kwa haraka. Aidha, waokoaji, wazamiaji hawapo. Wazamiaji ni kitengo maalum kwa ajili ya kuokoa linapotokea janga. Kwa hiyo hali yetu sisi kama taifa iko hivyo. Tunapendekeza mambo yafuatayo kabla ya mapendekezo ya hatua. Moja, maeneo yote yenye viwanja vya ndege ambavyo vinapakana na maji, water bodies, serikali itenge bajeti inunue boti za uokoaji kwenye maeneo hayo yote, ziwe karibu. Pili, wawepo waokoaji, wazamiaji, wale wapiga mbizi wale wenye vifaa kwenye maeneo yote yenye viwanja vya ndege vilivyoko karibu na water bodies. Aidha, pawepo na helikopta za doria na uokoaji kwenye maeneo yote yenye maji, maziwa, bahari na maziwa na yenye viwanja vya ndege. Serikali inunue crane. Sasa Kiswahili cha crane sijui ni nini, kwa ajili ya kubeba vitu vizito. Serikali yetu haishindwi kununua crane kwa sababu viwanja vya ndege vilivyoko maeneo yenye maji sio vingi kiasi hicho. Laiti uwanja wa ndege wa Bukoba ungekuwa na crane, asingekufa mtu hata mmoja, kwa sababu ile ndege ingefungwa, ingenyanyuliwa, ingesogezwa eneo la nchi kavu haraka, wale watu wangesuffocate, lakini wasingekufa, kwa sababu wataalamu wa uzamiaji wanasema binadamu anaweza kukaa kwenye maji mpaka dakika 20 mpaka 30, kwa sababu maji yana oxygen. Ataivuta hiyo oxygen pamoja na maji, lakini atakuwa bado anapata hewa. Kwa hiyo tungekuwa na crane pale, isingetumika dakika 20 kunyanyua ile ndege na hatimaye kuokoa wale watu. Na mwisho, taa za runway kwenye viwanja vyote vya ndege vya mikoani, wasiweke tu kwenye viwanja vya kimataifa. Taa za kuongoza ndege, kwa sababu kuna emergency. Hata kama viwanja hivyo havitumiki usiku, hali ya hewa ikibadilika, kukiwa na ukungu, mvua inanyesha, rubani hawezi kuona chini kwa sababu ya ule ukungu, ila kukiwa na taa atakuwa anaona. Kwa hizo ni hatua tunazopendekeza za haraka kwa sasa za kubeba. Na hatua ya mwisho ni mafunzo ya jamii inayozunguka maeneo yenye viwanja vya ndege ambayo yako kwenye karibu na maji. Fikirieni wale wananchi waliowahi eneo la tukio wangekuwa na elimu ya kuokoa basic, kwamba ndege ikianguka mlango wake huko upande huu unaweza ukauvunja hivi Ukaokoa walioko hivi, wale watu wangeweza kuwaokoa kama wangepata elimu na maarifa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.